Karibu sana katika channel ya Skills Learning Network, Excellence Knowledge. Karibu sana wewe mwanafunzi, karibu sana mwalimu, lakini pia kama wewe ni mzazi, inawezekana ni mzazi lakini pia ni mwalimu. Karibu sana katika channel pendwa kabisa ya uweze kupata ujuzi bora na maarifa ambayo yanawasaidia wengi katika tasnia ya elimu kwa maana education. Leo nataka tuzungumzie juu ya mwaka unaokuja, tukiwa tuweze kuanza mapema mafunzo yetu ya practicals kuhusu physics, chemistry na biology. Kwa hiyo nikaribishe uweze kuwa hadhiri hapa katika chaneli yetu na uweze kusikiliza na kupata faida kubwa ambayo itakuja kukusaidia hapo mbele. Kwa majina naitwa Mr. Maguru, na deal katika physics, chemistry na biology practicals. Nadhani kama ulikuwa unanifuatilia umeweza kupata vile ambavyo ninatoa huduma, na kama ni mgeni tafadhali nikuombe uweze kujiunga nasi siku ya leo na uweze kusubscribe na uweze kubonyeza alama ya kengele, na hatimaye utakuwa unapata taarifa ikiwa video mpya inawekwa katika channel hii. Leo katika video hii au sauti unayoisikiliza nitazungumzia juu ya ufundishaji wa practicals. Tuna practicals za physics, tuna practicals za chemistry, lakini pia na biology. Ni masomo ambayo yanahusu yanakuwa na practicals. Kwa hiyo nataka nizungumzie namna ya tutakavyokuwa tunafundishana. Tutaandaa topic au practical husika na tutakuwa tunaifundisha. Kwa hiyo fursa kubwa ambayo nataka nikwambie ni kwamba ukitaka kujifunza kitu chochote tutakuwa tunafundishana ndani ya channel hii, au tunakutengenezea video ambayo inahusu somo hilo, na unaweza kuwa unaipata moja kwa moja kupitia email yako au kupitia WhatsApp. Nitataja baadhi ya topics ambazo tutaenda kuanza nazo. Kuna kidato cha sita, kuna kidato cha nne, pia hapo ni kidato cha tatu, nao wanaanza practicals. Fursa kubwa ambayo nataka nikwambie, unapaswa kuanza mapema sana mwaka ukianza, kwa sababu tukianza na kidato cha tano wao wanaendelea na masomo. Kidato cha sita nao wanakuwa wanaendelea kukamilisha mwaka wao wa mwisho wa kidato cha sita. Lakini pia kidato cha nne wao wanaanza kidato chao kidato cha nne. Lakini katika practicals, kwa mfano physics, ni topic ambazo wanakuwa wanazisoma nyuma. Kwa hiyo kama ni physics, unapaswa, kama ni mwalimu unapaswa kuwa unapata knowledge kupitia channel hii, lakini pia kupata practicals mbalimbali kutumia mfumo ambao tutawasiliana na utaweza kupata. Unaweza kupata maswali, unaweza kupata mbinu tofauti za ufundishaji, mbinu rahisi za kufundisha vijana wako waweze kuelewa, tekniki ambazo unaweza ukaanza nazo, ambazo unaweza ukamaliza nazo juu ya ufundishaji wa practicals mwanzo wa mwaka mpaka wanamaliza kidato chao cha nne, ambao itakuwa wamepata experience kuelekea mitihani yao. Kwa hiyo hakuna topic ya form 4 katika physics practicals ambayo inafundishwa katika kidato cha nne hicho hicho. Ni practical ambazo wanasoma nyuma. Kwa hiyo una fursa kubwa kuanza mapema ili kupunguza ile pressure kubwa kwa wanafunzi. Lakini pia kama ni mwanafunzi unarudia mtihani pia, ni fursa kwako ndani ya channel hii kuweza kujifunza. Wamejifunza wengi na wamefaidika vya kutosha. Sasa tukianza katika kidato cha sita, topic ambazo tutazifundisha kama utakuwa na hitajio la topic hiyo, kuna ufundishaji wa maswali ya titration. Ya kwanza ni double indicator titration, Ni maswali ambayo yanasumbua wengi na yana challenge kubwa. Kwa hiyo Mr. Maguru atakufundisha vya kutosha na utaelewa vizuri. Ukiwa mbali, ukiwa karibu, utakuwa unaelewa. Na tukija topic nyingine katika chemistry practicals, kuna thermochemistry. Kuna mbinu tofauti ambazo unapaswa kuzifahamu. Kwa ukiwa na hitajio tutawasiliana kwa namba ambayo nitaiweka hapo. Utajifunza vya kutosha na utaelewa vizuri. Katika topic nyingine katika chemistry practicals, kuna mbinu tofauti katika chemical kinetics. Kwa hiyo kuna double indicator katika chemistry practicals, kuna thermochemistry, kuna partition. Hizo ni practical muhimu unapaswa kuzifahamu kama ni mwanafunzi wa kidato cha sita. Lakini topic nyingine ni qualitative analysis, na hii inawasumbua wengi wanafunzi, lakini pia baadhi ya walimu kidogo wanakuwa hawana experience juu ya topic hiyo. Kwa hiyo utakuwa unajifahamu kama ni mwalimu unahitaji ujuzi kidogo ambao wa kuongeza. Ni fursa kubwa ndani ya channel hii. Watu wengi hawafundishi hivi vitu, kwa hiyo mimi nitakufundisha vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo katika chemistry practicals kuna topic hizo. Kwa hiyo double indicator titration, redox titration, na hiyo ni topic muhimu napaswa kufahamu. Lakini pia sio kufundishwa tu, kupata maswali na kuwa solved juu ya maswali haya. Na tukija katika physics practicals, kuna physics practicals katika current electricity. Kuna mbinu tofauti ambazo wanafunzi wanapaswa kuzifahamu. Kuna namna ya kufanya connection katika current electricity, katika Ohm's law, katika Wheatstone bridge method, katika potentiometer method experiments. Hizo ni vitu ambavyo tutaanza kufundisha mapema kupitia channel hii ya Skills Learning Network. Na vitu vingi ambavyo tutavifundisha katika physics practicals, namna ya kuchora graphs ambayo ni good graph, unapaswa kuifahamu kwa sababu marks nyingi ambazo zinapatikana katika physics zinapatikana katika table of results and graph plotting. Kwa hiyo unapaswa kuwa na experience kubwa kabla ya mtihani wa kidato cha sita. Tukija katika biology practicals, tutapeana mbinu juu ya maswali ya food test, namna ya kujibu maswali hayo. Kuna maswali ya enzymology utapata kwa kuwasiliana nami kwa namba ambayo inapita hapo kama unavyoiona, na tutakuwa tunawasiliana, tutajibu maswali mengi mapema sana. Kuelekea kufika mwezi wa tano tutakuwa tumemaliza juu ya form 6. Na maswali ya dissection yapo tofauti, mifumo yake, system ambazo wanapaswa kusoma, utapaswa kuniuliza na tutakuwa pamoja juu ya kuelekezana juu ya topic hizo na maswali yake. Kwa hiyo ni fursa ambayo nitaka nizungumze kwa siku ya leo, na niseme tu kwamba chukua muda wako uwe unafuatilia channel hii na utapata yaliyo mazuri zaidi. Ukitaka vitabu vya practicals, kwa sasa kuna kitabu cha Biology Practicals na pamphlet ya chemistry, lakini kuna maswali utakuwa unauliza unapata swali moja moja au mawili au matatu. Ni nafasi kubwa ambayo nakupatia, utakuwa unapata huduma kupitia channel hii ya Skills Learning Network. Kwa hiyo nisipoteze muda mwingi sana, tuishie hapa. Hiyo ndio fursa ambayo unapaswa kuwa nayo ili tuanze mapema, ili uweze kuwa usiwe na pressure kubwa kuelekea mwisho wa masomo, kwa maana kukaribia mitihani ndo uanze kusoma. Hapana.
Kama ni mwalimu, fundisha mapema. Kama ni mwanafunzi, soma mapema. Kama ni mzazi, mwelekeze mwanafunzi aweze kusoma kupitia channel hii. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Tukutane katika kipindi kingine au mwaka mwingine ambao unaanza wa 2023. Shukrani sana, siku nyingine na wakati mwingine.